Kwamba sisi kama waumini na sisi maaskofu tunahitaji kufanya mambo matatu Mungu aliyotuagiza. Mungu anataka asifiwe, aabudiwe na ashukuriwe. Hajatupa kazi nyingine yoyote hapo katikati, na ndicho tunachoisimamia. Na wapongeza waumini, wameendelea kuonyesha utulivu mkubwa, wamekuja hapa na sasa wanatawanyika kurudi majumbani kwao. Hakuna mtu yoyote aliyeumizwa, hakuna mali yoyote iliyoharibiwa. Kazi hii ni kubwa, Baba Askofu. Ni lazima tufungue milango ya mazungumzo katika ngazi ya wilaya.
Sawa.
Mimi nilikuwa sijawaita kuwasikiliza, si ndivyo?
Ndio.
Sasa natamka kupitia nafasi hii kwamba viongozi wote wa kanisa njooni ofisini kwangu, tukae tuzungumze, tujue hatima ya jambo hili.
Sawa.
Hatuwezi tukakaa kila siku tunaamka hapa unajiuliza wananchi wangu wanasali wapi, wanasalije? Wanaondoka hapa, kesho tena tunaanza kufikiria wiki ijayo tunafanya nini. Hapana, nitakuwa sio mkuu wa wilaya.
Sawa. Sawa kabisa.
Kwanza niwatoe hofu maaskofu. Najua jambo hili sio jepesi, na nyinyi msimame imara, kwanza kuwa wakweli wa nafsi. Tusimamie imani za wananchi, tusimamie kile wananchi wetu wanachostahili kukipata, kuabudu kwa uhuru. Tusiruhusu roho nyingine zinazotaka kufarakanisha kanisa la Mungu na serikali zipite hapo. Tusimame kama viongozi wa kweli na tunaoonyesha njia ya wapi tunataka kanisa la Mungu liende, ni wapi tunataka nchi iende. Ndio sababu ya leo mimi nimekuja hapa. Sijaingia na askari, sijaja na polisi, wamekaa kule nje, wamenikuta mimi niko ndani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi yangu kama mkuu wa wilaya ni kulinda raia na mali zao, ni kuwaruhusu wananchi waweze kuabudu kwa haki. Sasa tusikae sisi kama viongozi tunaahirisha tatizo, hatulitatui, tunasubiri Jumapili tena tuje kwenye hali kama hii. Uongozi wetu ni nini? Sisi sio viongozi kama tutafanya hivyo. Kwa mimi nataka viongozi, maaskofu wote, njooni ofisini kwangu, mimi nitatenga siku nzima na nyinyi tusikilize. Kama kuna mahali tulipokosea, niwahakikishie, mimi sinaga nyeusi na nyekundu, nitakwambia hapa askofu umekosea. Kama kuna mahali na mimi nimekosea, ukinionyesha, nitakwambia samahani, hapa nimekosea.
Sawa.
Huo ndio uongozi tunaoutaka.
Sawa.
Kwa hiyo baba askofu pamoja na waumini niwahakikishie hilo. Lengo na madhumuni ya serikali ya wilaya ni kuhakikisha wananchi wanatoka hapa salama kama walivyokuja. Mtu akirudi nyumbani arudi kama alivyotoka.
Sawa.
Niambieni saa ngapi, wakati gani, tukae tuzungumze, tuone tunatokaje hapa tulipo, ili waumini, watoto hawa wa Mungu wasali bila kuwa na hofu. Sasa kama haka kana, njoo mwanangu. Haya, njoo. Sasa huyu ana haja gani ya kusali kwa wasiwasi? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumlinde. Sawa ndugu zangu, Sisi wazazi ambao Mungu ametupa utashi, hebu tutumie nafasi hii kusali na kumwomba Mungu sana atufungue mioyo yetu, atuboreshee uelewa wetu, tuone ni nini tunatakiwa tukifanye kuhakikisha kwamba watoto hawa wanaweza kuendelea kuabudu, waipende nchi yao, waipende serikali yao, watupende sisi wazazi wao. Hilo ndio jukumu letu.
Amina.
Mama, asante. Basi mimi nawashukuru jamani.
Asante.
Wananchi wangu, Ubungo iko salama, si ndio? Na mimi niko hapa, niko na nyinyi. Na mimi ndio nitaondoka wa mwisho. Askofu alitaka kujificha na mimi nitakuwa wa mwisho.
Wa mwisho.
Ili nisiondoke mkasema DC ametangulia ili sisi tupigwe, si ndio? Mimi nitakuwa wa mwisho kwamba kuthibitisha mmeondoka kwa amani, hakuna changamoto yoyote. Tumemwomba Mungu, tumemshukuru na tuendelee kumuomba atujalie baraka zake, tubaki na amani na utulivu. Sawa jamani? Nyie nendeni kwa amani.